Asante.
Wow, nafurahi sana kuwa katika mkutano wa leo na ndugu zangu kutoka Kenya. Nawapenda sana na mimi wote mko salama. Jina langu naitwa Vicky Shirima, ni 2 Ruby Director nikielekea 3 Ruby, na ni mama pia na watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Namshukuru Mungu sana. Na siku ya leo naamini kuna wageni wengi, kuna wagavi katika huu mkutano, na mimi siku moja nilikuwa mgeni kwenye mkutano kama wewe. Nilianza hii fursa miaka 9 iliyopita nikiwa mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikichukua degree yangu ya jiografia na mazingira. Nilisoma Bachelor ya Geography na Environmental Studies. Siku zote huwa namshukuru sana Mungu kukutana na hiyo opportunity, kwa sababu hii fursa haikunifikia mimi moja kwa moja kama vile wewe mgeni umealikwa leo. Mimi wakati nipo chuo, rafiki yangu alialikwa kwenye mkutano kama ulioalikwa leo, akaambiwa kuna kitu ambacho anaweza akakifanya kwa muda wake wa ziada akiwa chuo kikuu na akatengeneza pesa. Kwa hiyo akawa ameniomba nimsindikize twende tukaone hiyo fursa aliyoitiwa. Kwa hiyo mimi nilikutana na fursa ya NeoLife just kwa kumsindikiza rafiki yangu aende akaone fursa. Yeye ndo alikuwa amealikwa kwenye fursa. Kwa hiyo mgeni, kama hii fursa imekufikia wewe direct moja kwa moja, una bahati sana. Imagine kama mimi nisingemsindikiza rafiki yangu kwenda kuona kile ambacho aliitiwa, nisingekuwa Vicky unayeniona leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni Mungu aliandaa mazingira ili rafiki yangu akutane na fursa, alafu mimi nimsindikize, ndio fursa imefikia. Kwa hivyo ndio safari yangu ya kuanza biashara. Akati rafiki yangu anaalikwa, mimi nimemsindikiza, tulienda kwenye mkutano, niliona watu wengi sana wanatengeneza pesa. Ila nataka nikwambie kwamba rafiki yangu mimi hakuanza fursa, alikataa kabisa. Ila mimi nilianza kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji. Hata mgeni unanisikiliza leo, utaanza hii fursa, utaanza hii opportunity kwa sababu ya hitaji lako. Rafiki yangu hakuanza biashara, alikataa, akasema Vicky, no, mimi siwezi kuanza hii fursa. Japokuwa yeye ndo alialikwa. Mimi niliamua kuanza kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa kwa gharama yoyote. Na sababu kubwa iliyonifanya mimi nikasema ndio kwenye fursa, nilijiunga na chuo. Wakati huku kwetu kwa Tanzania, sijajua kuhusu Kenya, ukifika university, ukifika chuo kikuu, kunakuwa na loan board. Serikali inakusponsor, inakupa loan, inakupa mkopo ili uweze kuendeleza masomo yako. Kwa hiyo ikitokea umekosa ule mkopo, ile loan, ina maana mzazi wako anakuwa responsible kugharamia mahitaji yote ya chuo, akulipia ada, matumizi yako ya kila siku. Kwa hiyo mimi kwa bahati mbaya na mimi nilikosa ile loan, ule mkopo wa serikali. Kwa hiyo nikawa natakiwa nilipiwe na wazazi kila kitu. Kumbuka ni university, gharama ni kubwa, utakuwa ukae hosteli, ulipe school fees, hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina stress sana kwa sababu nilikuwa nipo chuo, nategemea nyumbani, wazazi pesa hakuna. Kwa hiyo wakati rafiki yangu ananipa habari kwamba Vicky, kuna mahali nimeitwa, kuna kitu ambacho tunaweza kufanya, twende tukakione. Yaani nilihisi kuchanganyikiwa na nilikuwa natamani tufike huko na mimi nipate nafasi hicho kitu. Namshukuru Mungu tulifika, tukaona ni fursa ya biashara. Na huwa siku zote mimi nasema aliyenifanya mimi nikaanza hiyo opportunity ni Janet Bugembe kutoka Uganda. Najua wengi wa Kenya ambao mmeshaanza biashara mnamjua Janet. Wakati mimi naalikwa kwenye ile meeting, ndio kwanza nimejiunga na university mwaka wa kwanza, na Janet ndio alikuwa amegraduate Uganda huko Makerere University, akawa anatoa testimony kwenye ule mkutano, kwenye ile meeting kwamba alianza akiwa mwanafunzi na amegraduate akiwa na pesa na aliweza kujisomesha mwenyewe. Nikifikiria hapo, mimi niko chuo, nahitaji pesa kutoka nyumbani, maisha yalikuwa magumu. Pale pale kwenye ile meeting nilianza kujiona mimi ndio Janet, wala sikutaka kupoteza muda, nitaka nijue kwamba ni nini alifanya, aliwezaje kufanya hii biashara mpaka akagraduate akiwa na pesa. Na mimi nikaona kama hii biashara ndio Janet Bugembe alifanya akiwa mwanafunzi, akaweza kutengeneza pesa, na mimi ndio nimejiunga na chuo na in the same business nitaenda kupata pesa. Kwa hiyo mimi nikafanya maamuzi ya kuanza biashara. Rafiki yangu aliyemsindikiza yeye alikataa. Akaniambia, Vicky, hiyo sio biashara ya kufanya. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi Vicky, biashara naijua.
Kama kuna mwingine aliko hapa na yeye anasema biashara anaijua. Mimi rafiki yangu aliniambia, Vicky, hii biashara anaijua, na nikamwambia unaijuaje? Akaniambia, Vicky, mimi shangazi yangu alishafanya hii biashara akashindwa. Nikamwambia huko serious, hebu nipe sababu nyingine. Sababu ni hiyo tu, shangazi yako kushindwa. Nikamwambia sawa. Sasa mimi nimemuona Janet ameweza pamoja na mimi nitaweza. Na namba mbili, mimi sio shangazi yako, kwa sababu sidhani kama nitakuwa nafikiria kama shangazi yako, nitakuwa kama alikuwa mzembe na mimi ni mzembe. Nikamwambia hapana, wewe una mfano wa shangazi yako ameshindwa, mimi nimemuona Janet, acha nianze opportunity. Kwa sababu tuliambiwa ni fursa sawa kwa wote, haijalishi yeye ndio alialikwa, mimi nimemsindikiza, nikapewa fomu, nikaanza biashara. Nataka nikuhakikishie kwamba ile siku ile nilivyoalikwa ndio siku hiyo nilianza biashara na ndio siku niliyoandika historia mpya kwenye maisha yangu, kwa sababu mpaka unavyoniona sasa sijawahi kufanya kitu kingine zaidi ya NeoLife. Nilianza kuifanya kama part time kama mwanafunzi nikiwa chuo, na nilikuwa natengeneza pesa sana nikiwa chuo. Kwa hiyo immediate nilipoanza fursa kama mwanafunzi, sikusumbua tena wazazi kuhusu pesa, nikawa natengeneza pesa za matumizi yangu. Kwa ule usumbufu na wazazi kuomba pesa kama mwanafunzi ukapungua. Baadaye kwa sababu mimi nilikuwa director miezi 6 baada ya kuanza biashara. Hapo nazungumzia nimekuwa director ni 2011. Hapo nilikuwa director. Nilifurahi sana kama mwanafunzi kuanza kulipwa hiyo pesa. Kwa Tanzania, sijui Kenya. Kwa Tanzania sasa hivi director anatengeneza wastani wa milioni 1 mpaka milioni 2 kwa mwezi kwa Tanzania. Mahesabu ya Kenya huwa siyajui sana, lakini ukija kucalculate utagundua kwa kipindi hicho nilikuwa natengeneza pesa. Nilikuwa mwanafunzi mwenye furaha sana, kwa sababu zile changamoto kwamba niombe nyumbani pesa, hawana hela ya kunilipia ada ziliisha. Kwa hiyo nikaendelea kufuatilia biashara 2011, 2012, 2013 niligraduate. Niligraduate 2013 nikiwa yani nina furaha sana, kwa sababu kwa Tanzania maisha huwa yanakuwa magumu zaidi mtu akigraduate akitoka university, kwa sababu ajira mtaani hakuna. Na nakumbuka wakati niko chuo kama mwanafunzi, marafiki zangu nikiwaelekeza tufanye biashara, maisha baada ya chuo ni magumu, walikuwa hawanielewi kabisa. Ila mimi pamoja na kwamba nilianza biashara nikaweza kupata pesa kama mwanafunzi, nilikuwa na hofu na maisha baada ya chuo. Kwa hata wakati naenda na attend event, mikutano, naona watu ambao wamejiajiri wenyewe kwenye biashara, wametengeneza pesa nyingi, wana maisha mazuri. Niliamini hichi ni kitu sahihi ambacho nitakifanya mpaka maisha yangu ya chuo. Baada ya chuo sitahangaika na ajira. Kwa hiyo baada ya kugraduate pale nilianza kufanya fursa full time, na niligraduate nilikuwa natengeneza wastani sio chini ya milioni 2 za Tanzania. Kwa hiyo sikuhangaika na ajira wala sikuwa na mashaka wala wasiwasi wote na hii biashara. Na niligraduate nikiwa na watoto wawili, nimemaliza chuo na degree na biashara nzuri ya NeoLife na watoto, yani mambo yalikuwa ni super. Kwa hiyo nikajiuliza, hivi hii biashara nimefanya nikiwa mwanafunzi ikanipa kipato ambacho napata, nilikuwa nafanya imagine kwa muda wa ziada, na share tu na watu kwa muda wangu wa ziada, marafiki, ndugu, nini, na usomana, nikaweza kutengeneza zile pesa, sio kwamba nilikuwa naifanya full time. Na pia nilikuwa na watoto nikiwa chuo. Kwa hiyo nikasema kama nifanye biashara nikiwa na watoto nikiwa chuo, nikiwa na masomo magumu, na nikapata kile ambacho nakipata. Baada ya kugraduate nikasema sasa nataka nifanye full time hii biashara 5 years, nione nini kitatokea. Nataka nikuhakikishie kwamba mwingine unayenisikiliza, nimegraduate 2013 University of Dar es Salaam, nilikuwa nimefaulu tu vizuri sana, nikaingia full time kufanya NeoLife. Namshukuru sana Mungu kwa sababu hata haya nayaona sasa hivi sikutegemea. Biashara iliniwezesha mimi kwa kipindi kile nikiwa mwanafunzi, nikawa tunaishi vizuri, nikagraduate, nikamaliza na watoto, nikawa nawalea. Nimekuja kuona umuhimu wa NeoLife kwa sasa hivi, kwamba maamuzi niliyoyafanya 2011 yamenifanya sasa hivi nimekuwa ni Vicky ambaye hata wenzangu leo madhano tu wanatamani kuwa kama Vicky. Imagine sasa hivi na watoto wanne, wote wanaenda shule, naweza kulipa ada school fees katika shule ambazo hata nikiwasimulia marafiki zangu wananiambia, Vicky unawezaje? Imagine Ada ya watoto wako wawili, hata mshahara wa rafiki yangu mmoja yani hautoshi kwa mwaka mzima akikusanya. Lakini yote ni hela ya Neolife. Mimi huwa na enjoy sababu ningekuwa na watoto wanne alafu sina Neolife, ningekuwa nimechoka vibaya mno. Kwa sababu kwanza kwenye swala la kuwasomesha ingekuwa ni changamoto, lakini sasa hivi kupitia Neolife nalipa ada za watoto wangu vizuri, naishi maisha ambayo mazuri. Na kikubwa, wakati naanza Neolife, licha ya kuambiwa kwamba hii ni biashara ambayo itanipa kipato, kwa sababu wakati naanza nilikuwa najiangalia mimi kwanza niweze kumaliza chuo nisome. Baada ya kumaliza nikajikuta kwamba nimebadilisha total maisha ya familia yangu sana, kwa sababu mimi kwetu tuko sita, tumezaliwa sita, tumelelewa na mzazi mmoja. Babangu mimi alifariki tukiwa wadogo sana, kwa hiyo sijaelewa na babangu, hata simfahamu vizuri. Yaani nilimuona mamangu wakati anapambana, wakati ana struggle, wakati anatusomesha. Kwa hiyo nilipofika Neolife nikaona kumbe hii ni fursa ambayo inaenda kuondoa umaskini kwenye familia yangu. Wakati napambana mimi mwenyewe niweze kusoma, nitue mzigo kwa mzazi wangu, nikawa natengeneza mazingira kwamba hii opportunity iende ikabadilishe maisha ya familia, iende ikaondoe umasikini. Najua kuna mgeni ambao unanisikiliza, kuna mgavi ambao umejiunga, unapitia situation kama hiyo, familia yako ni duni. Mimi familia yangu ilikuwa ni duni sana, yaani sana tena duni kweli, yani sio ile ya kusema kwamba si unaongea tu kufurahisha. Maisha yalikuwa ni magumu. Imagine mamangu mimi hakuwa mwajiriwa, hakuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini alilea watoto sita. Haikuwa rahisi, alikuwa anapata tabu. Kwa hiyo nikawa na ndoto nikasema kwamba mimi nitakuja kumsaidia mamangu. Huwezi amini, kupitia Neolife nimeweza kutengeneza nyumba ambayo mama yangu anaishi. Ili mpaka nikiangalia nasema hivi kama sio Neolife, ina maana mama yangu asingekuwa anaishi maisha kama haya. Wadogo zangu walionifuatia hawajapata struggling yoyote kwenye maisha, kwenye kusoma, kwa sababu mimi nilisema ndio kwenye Neolife. Kwa kitu kikubwa ambacho naisifu Neolife ni kuwa na ndoto ya kubadilisha maisha ya mzazi wangu ambaye ni mama yangu mzazi. Sasa hivi anaishi vizuri, anaishi kwenye nyumba ambayo ni nzuri, nampa pesa, yani ile ambayo mimi kweli nilikuwa natamani, kwa sababu aliteseka sana, kwamba niwe nampa pesa ambayo vitu vyote ambavyo alikuwa anatamani kuvifanya nyuma akawa hawezi, sasa hivi afanye kwa njia ambayo ni rahisi, na nimeweza kuvifanya. Kwa unajua kuna wageni hapa mnanisikiliza, unasema kwamba hivi mimi nitaweza kweli? Una uwezo wa kubadilisha maisha yako, una uwezo wa kulea familia yako unavyotaka, una uwezo wa kusomesha watoto wako, una uwezo wa kujenga nyumba kubwa sana. Mimi hayo yote nimeweza kuyafanya, na nikikompea na sijui graduate wa Kenya wana hali gani, ila kwa Tanzania ukikutana na mtu akamwambia niligraduate mwaka jana, unaweza ukamuonea huruma sana. Lakini mimi nimekuwa ni graduate wa tofauti, nimekuwa ni mama wa tofauti sana. Yaani kiukweli mimi ni yule mama ambaye nilikuwa natamani kuwa siku zote. Nimekuwa ni mama ambaye nahudumia familia yangu vizuri, na hii biashara nafanya na partner wangu, mume wangu, kwa sababu pia nimeolewa na watoto wanne. Wakati naanza hii biashara nilikuwa naifanya ndio natengeneza pesa, ila partner wangu kidogo hakuiamini sana. Yaani si unajua, najua huko kwenye kuna mtu unanisikiliza, labda unafanya biashara, wewe ni mama, mume wako hataki, labda wewe ni binti, wazazi wako hawataki. Mimi nilikutana na hiyo changamoto. Pamoja kwamba ilikuwa inanipa pesa, lakini pia partner wangu alikuwa hataki. Yaani mimi nilikuwa na partner ambaye alikuwa anaamini tu niajiriwe, hata kama anapata mshahara si wa shilingi ngapi, yeye alikuwa haangalii. Alikuwa anaangalia kwamba kuwa na ndoto ya kuwa mwanamke aliyoajiriwa ndio ilikuwa ndoto yake, ila mimi nilikuwa na ndoto ya tofauti ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, na niliona kupitia Neolife naenda kujenga biashara kubwa sana. Kwa hiyo wakati na graduate ilikuwa ni ngumu kumwambia mume wangu kwamba mimi sasa sitaki kuajiriwa, tulikuwa tushaoana tayari, nataka kufanya Neolife full time. Hakuamini, kidogo akawa na wasiwasi, ila mimi nikawa natamani, niambie hii biashara inaenda kutupa maisha ambayo tunatamani kama vijana. Hii biashara inaenda kutupa lifestyle ambayo pengine tungepata kwenye miaka 50, lakini still tukiwa na miaka hii michache tunaenda kupata hiyo lifestyle. Akawa haamini. Nikawa namsimulia, namwambia biashara utapata pesa, utasafiri dunia. Akawa ananiambia wewe vipi unaota mchana? Siku ukisafiri na hii biashara, nitakupa zawadi gani? Ila nikawa napambana. Nakumbuka safari yangu ya kwanza mimi kutoka nje ya Tanzania. Kiukweli nilikuja Nairobi. Na nashukuru Mungu kuja Nairobi.
Sehemu niliyofikia mimi ndio ilimfanya mume wangu aamini biashara. Baada ya kuwa Sapphire Director, nilialikwa kuja Windsor. Najua kwa Wakenya ukiongelea Windsor mnapaelewa tu vizuri. Kwa mimi nilipokuwa Sapphire Director nilikuwa niko motivated, nikamshirikisha partner wangu, nikamwambia sasa tunasafiri. Sasa tunaenda Windsor kwenye 5 star hotel, tunaenda kukaa siku 4, tunaenda kupata mafunzo ya biashara, tunaenda kupata lifestyle. Hakuamini kwanza. Akaniambia kwa sababu mimi ni mfanya biashara, nilikuwa natamani kwenda Nairobi kununua mizigo yangu, sababu pia naye anafanya biashara. Hao Neolife watakuwa wamenisaidia sana. Watakuwa wamenipa pa kufikia. Naongea hivyo kwa sababu najua kuna watu mko kwenye biashara, unatamani kuacha biashara kwa sababu partner wako hataki. Unatamani kuacha kwa sababu mzazi wako afanye nini? Hapendi. Mimi safari ya kuja Windsor ndio ilibadilisha maisha ya biashara yangu na partner wangu, kwa sababu akati na muinvite tunaenda Windsor, alijiwekea tu akasema, kampuni itakuwa imenisaidia sana. Nitalala hapo siku 2 kwenye hoteli yao, siku 2 nitaenda kufanya shopping ya vitu vyangu. Tulivyoingia Nairobi tukapokelewa, tukaenda Windsor. Sikumsikia anaondoka mpaka siku 4 zilivyoisha. Unajua wakati tuko Windsor aliniambiaje? Aliniambia, Vicky, ungenielewesha hii biashara mapema. Mimi ni mtu mmoja mkali sana kwenye biashara, ningefanya biashara kubwa sana. Kwa hiyo akajuta kuchelewa kuielewa biashara. Pale pale tukaanza kufanya biashara kama partner, na safari zikawa ni nyingi. Nikamwambia, akaanza kuona manufaa ya Neolife. Tulivyotoka Nairobi, tulivyorudi, tulikuja kufanya biashara kwa namna tofauti. Next trip tukaenda Mauritius. Imagine kama tu vijana wadogo, young couple, pelekwa Mauritius na kampuni. Ni nani atakusafirisha bure? Bosi yupi? Mimi niliweza kupelekwa Mauritius na kampuni nikiwa na partner wangu. Mwaka unaofuatia tukasafiri tena nchi nyingine, na mwaka jana ilikuwa tulipata nafasi kubwa sana. Mwaka jana nilisafiri si nchi zaidi ya ngapi, kwa sababu mwezi wa 3 tulikuwa na trip ya kwenda Abu Dhabi. Kila kitu kilikuwa kimelipiwa, mimi na partner wangu. Nakumbuka tulianzia Turkey, Uturuki. Akati tumepanda ndege tunaondoka, akaniambia, Vicky, najua ni wanaume wengi sana wanatamani nafasi hawaipati, au ni wanawake wengi sana wanatamani nafasi hawaipati, ila ambacho naweza nikaongea na mtu yoyote kwamba nitamshauri ni bora akosee kuanza biashara, lakini sio kukosea kuoa. Unajua kwa sababu gani alisema hivyo? Kwa sababu Neolife ilimpa nafasi ya kwenda Europe for the first time. Hebu imagine kama sio Neolife ningempeleka. Akaniambia, Vicky, nafurahi sana umenipeleka huko. Yaani sisi hakunaga kugombana, kwa sababu kila mara tunapanga next trip tunagombana sana. Kwa hiyo ni biashara ambayo imeleta upendo kwa familia. Mpeleka mume wangu Uturuki, alienjoy, tukatoka tukaenda Abu Dhabi, tukaenda Dubai. Mwaka jana tumeenda South Africa zaidi sio mara ngapi. Na kinachonipa furaha ni kwamba hii ni biashara ambayo imagine unatengeneza pesa, unafanya vitu vyako vikubwa vya maendeleo na unasafirishwa bure just kwenda kupumzika. Na mwaka huu tuna safari nyingi sana, lakini naamini mwaka ujao zitakuwa ni nzuri sana. Kwa mimi ambacho naona kitu ambacho Neolife imenitendea tofauti na labda ningeajiriwa ni kuweza kupata kipato. Natengeneza pesa ambayo niko, unajua unaweza kuwa unafanya biashara inakupa pesa nyingi, lakini unakuwa una stress nyingi pia. Mfano wafanyabiashara wakubwa wanajua una maduka mengi, una migahawa, una restaurant, ndio unaweza kuwa unaingiza pesa lakini unakuwa stress. Lakini uzuri wa biashara ya Neolife ni stress free business. Imagine biashara ambayo utalipwa bonus. Mimi nakumbuka tunaanza biashara nikiwa mwanafunzi, bonus yangu ilikuwa ni kama 12,000 ya Tanzania, kama 400 ya Kenya. Umeona eh? Hiyo ndio bonus yangu ya kwanza, 400 ya Kenya ni kama 12,000 ya Tanzania. Marafiki zangu walinicheka sana. Wakaniambia, Vicky, hiyo biashara unapata hiyo 12,000, yani nikizungumzia 12,000 ninazungumzia ni kwa Tanzania. Kwa Kenya sawa na shilingi 400. Wakaniambia achana hiyo biashara. Wenyewe waliona tu hapa. Mimi nikawaambia hii biashara kuna siku itanipa mamilioni ya pesa. Nitatengeneza nikiwa nimetulia, nikiwa nina amani, nikawa napambana. Huwezi amini, miaka 9 baadaye Miaka 9 iliyopita nilichekwa kwa sababu ya kupata shilingi 400 ya Kenya kama commission yangu. Mwezi uliopita bonus yangu imekuwa, nitasema kwa ile ya Tanzania, ukitoka hapo utaenda kucalculate, sio ya Kenya. Nimelipwa 5,700,000 za Tanzania. Hivi nikiimagine wale marafiki zangu walionicheka wakati napata shilingi 400, najua waligraduate wakaenda wakaajiriwa. Sidhani kama kuna mwenye mshahara wa milioni 1, kwa sababu sisi kwa Tanzania kima cha, yani mtu ukiwa umemaliza chuo ukienda ukiajiriwa unatengeneza kama, kuna mtu yuko hapa ameshakaa Kenya, anajua hela za Kenya. Kwa hiyo mtu akimaliza chuo university kwa Tanzania akienda kuajiriwa mshahara wake unakuwa ni kama 30,000 tu ya Kenya. Lakini imagine mimi nikalculate pesa ya Kenya ni zaidi sio ya laki ngapi sijui, lakini ni 5,700,000 za Tanzania. Sijaweka profit. Hii biashara ni rahisi, tunafanya online. Mimi huwa natangaza biashara mtandaoni, nauza sana product. Nikwambia napata bonus ya 5,700,000, mimi kwa mwezi faida zangu sio chini ya milioni 3 za Tanzania. Hiyo ni nje na ile commission ambayo napata. Imagine ambavyo najenga hii biashara, na mimi nakwambia kila mtu anaweza hii biashara. Ukitaka kujua kwamba kila mtu anaweza hii biashara, muulize Paul kuhusu mimi, muulize Freddy na watu ambao wanakuja mara zote Tanzania. Niko ni director tu, senior manager, hata sieleweki, wakawa wananitia moyo. Hapo nazungumzia miaka 5 iliyopita, miaka mingapi? Lakini sasa hivi nimeweza kujenga biashara kubwa sana, nimegusa maisha ya watu wengi. Kwenye timu yangu na director zaidi ya 10 na ngapi wanaopata milioni 1 mpaka milioni 2. Ni kitu gani ambacho ningefanya niweze kuwalipa watu wote pesa zote hizo? Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, ndugu yangu kutoka Kenya, kama ni mgeni, anza hii biashara. Elewa tu network ni kitu ambacho unaenda kuwa na financial freedom, unaenda kuishi ndoto zako. Biashara ambayo haiangalii elimu, umesoma ukusoma utafanya. Biashara ambayo haiangalii umri, uwe mzee una miaka 80 90 utafanya, uwe kijana una miaka 18 utafanya. Biashara ambayo kipato unaamua wewe mwenyewe, unaamua mwezi huu nilipwe 10,000 za Kenya, si nilipwe 100,000 za Kenya, unaamua wewe mwenyewe. Biashara ambayo ni asset, biashara ambayo unaweza ukarithisha watoto wako. Mimi wakati mwingine nafanya biashara mpaka usiku wa manane. Kama ninavyoongea na wewe sasa hivi bado niko ofisini kwangu, sijaondoka, na baada ya huu mkutano utaendelea na kazi. Ni kwa sababu gani? Najua hii ni biashara ambayo inaenda kunipa kipato endelevu. Biashara ambayo naifanya leo, hata wazazi wangu watarithi, wadogo zangu, watoto wangu, ni kitu ambacho ni endelevu. Unapokuwa unafanya hii biashara, usijiangalie wewe kama wewe. Unaweza kuwa unafanya kazi nzuri sana, wewe ni boss, wewe ni manager, lakini siku ukifa hawezi kwenda mke wako aseme sasa nipeni mimi ile kazi kwa sababu mume wangu hapa alikuwa ni superstar, haiwezekani. Lakini ukiwa NeoLife, siku ukifariki, hata mke wako atakuwa partner, watoto wako. Hii biashara unaweza ukaenda likizo na watoto wako. Inaweza kuwa kwenye ajira, lakini hauwezi hata kupata muda wa kupumzika. NeoLife inakupa nafasi ya kwenda vacation, kwenda likizo na watoto wako. Mpaka mimi mwisho wa mwaka Disemba nimeplan naenda likizo na watoto wangu. Tunaenda Zanzibar. Yaani hiyo hoteli nilikuwa na Google naiangalia vile ambapo mimi binti mdogo nitakuwa hapo na watoto wangu, na tunaenda kukaa hapo 5 days kwenye hiyo hoteli. Hivi ni bosi gani ambaye angeniambia sasa Vicky, mwisho wa mwaka chukua hizi milioni kadhaa nenda likizo na watoto wako? Haiwezekani. Lakini NeoLife inakupa yote hayo. Najua mmeshafundishwa mengi, wengine ni wagavi, wengine ndio wameanza hii biashara, wengine wanasikiliza for the first time, na kuhakikishia kwamba hii biashara imebadilisha maisha yangu completely, imebadilisha historia ya maisha yangu, nimegusa maisha ya watu wengine. Ambacho tutakuwa kujiuliza sasa hivi kabla ya kuanza biashara, kaa chini ufikirie hitaji lako ni nini. NeoLife inakupa chochote ambacho unahitaji. Unataka kuwa bosi wako mwenyewe. Kama mimi sijawahi kuajiriwa, mimi ni bosi wangu mwenyewe. Naweza nikaondoka ofisini saa 6 usiku nikaingia saa 5, nafanya kazi na mtu unayemtaka, mazingira unayoyataka, unakuwa bosi wako wewe mwenyewe. Namba 2, NeoLife unapata chochote, unataka kujenga nyumba, kusomesha watoto, yani kile ambacho kitu unataka, lakini angalia hitaji lako. Unahitaji nini kwa wakati huu?
Alafu fanya maamuzi sahihi. Yule aliyekualika kwenye hii meeting atakushika mkono, atakuelekeza system yako ya Kenya. Hata mimi kutaka namba yangu watakupa hao ndugu zako wa Kenya. Biashara unaanza kwa ajili yako, alafu wewe unafundishwa. Sisi kwa Tanzania biashara nyingine, ukifungua biashara kama ya jirani yako anakuloga. Si nikisema kuloga mnaelewa Kiswahili, lakini NeoLife ni opportunity nzuri, nawapenda sana. Karibuni NeoLife, tutawasaidia kutimiza ndoto zenu. Nimemaliza kiongozi.
Asante sana Vicky, asante, twashukuru sana. Ushuhuda wako ni wa kweli, ni wa nguvu na umetia moyo wa Kenya wengi. Twaomba Mola akitupa nafasi tena wakati mwingine tukualike uweze kunena nasi. Asanteni sana wale wote ambao mmehudhuria mkutano wa leo. Kama wewe ni mgeni, naomba tafadhali umuulize aliyekualika, nitaanzaje biashara hii? Usiwe na mambo mengi. Vicky amemaliza, amekueleza kwamba tuko hapa, tutakushika mkono na tutahakikisha kwamba umefaulu. Hivyo basi lako ni kujisajili tu, uandamane nasi katika hii safari. Nawashukuru sana nyote kwa kuchukua muda wenu kutusikiza. Bila kupoteza wakati, naomba tukaweze kumaliza mkutano wetu wa leo, na naomba radhi, nilikuwa na shida ya sauti, lakini kwa yote natumaini ya kwamba tumeweza kuwa na mkutano wa kufana na utaenda kubadilisha maisha yetu. Mungu awabariki, tukutane tena siku nyingine kama ya leo. Asanteni.